Mimi ni YouTuber, mimi ni serikali, I'm everything. Mimi ni I'm also Uncle Simeon myself. Natoboa ukue nini, natoboa, natengeneza, na narrate, na chimba. Sasa wacha tuongee hapa, tujadiliane. Sisi sote ni wananchi wa Kenya na no one is perfect. This one got me mad. Mbagathi Hospital, kwanza thank you very much. Thank you very important kwa kusema kweli. Manake mungejaribu kusema huyu jamaa ameleta akiwa hai, mungejua hamjui. Hiyo hospitali ingevamiwa na wananchi wa Kenya. Najua wengine bado wanauliza, what is this guy talking about? I'm talking about a guy called who has been murdered. He was been murdered by police officers Karura, at Karura Forest. I don't have the evidence, but alikufa huko. But I have evidence ya kwamba aliletwa akiwa amekufa. Kwanza thank you very much Citizen TV, chemichemi ya ukweli, kutoboa ukweli. Sisi sote we got angry. I'm not in Nairobi Central Police. In fact, I wanted to come that side, but bado naangalia hiyo maneno vizuri. Sasa surely mtu, even though me I don't support Albert and I also don't support those who killed him, but I will go against them, all of them. So I don't know where I am. I don't know where I belong. But this one got me mad. Let me tell you. Wewe binadamu ambayo ako hapa anani watch. Kwanza, be serious with your life. Hey, yani mosquito inaniuma leo mchana life. Be serious with your life. Anybody, any blogger, anyone, unaweza chezea nyanya yako, unaweza chezea baba yako, unaweza chezea ndugu yako, unaweza chezea soso yako, unaweza chezea dada yako, lakini mtu siwahi mchezea ni watu wawili hii dunia. Number one, government. I will explain. Number two, whoever has money. Wengine wanasemanga ni wengine wanadhani wale ule wako kwa government anaweza kuwa na pesa. Hapana. Watu wengi hawana wako kwa government but they have money and they are the people who sponsored government. Nakwambia, mimi nakwambia I'm helping you. Nikisalezea hii ndio nitakuja na how Ojwang died. Kwanza wacha let me brief how Ojwang died. Surely all the way this guy wrote na Twitter something, even though aliandika within 2 seconds hiyo kitu ikakuwa deleted with government. When this guy realized that he wrote bad thing, he went home. Na huyu jamaa alikuwa ndiye anamaliza kujenga nyumba yake semi permanent huko nyumbani. Na this guy he went home, alikimbia. Baada ya kesho yake ndiye alikimbia kana nyumbani, akuna bibi, alikuwa na bibi pale. Na huyu jamaa majina amesoma Malindi Barani, kuja hapa Malindi kuna Barani Secondary, na akasoma pale Pwani University, kaenda pale Nairobi. So this guy, that was the first time amekuwa arrested kwa maisha yake. But unajua mimi sijawahi shikwa tangu Tangu nikue yaani niingie kwa nini sijaishikwa. Unajua unashikwa tu kama uko na, by the way, I will tell you so many things here. So let me tell you, all the way from Nairobi to Homa Bay, how many counties have you passed? Nairobi County, Narok County, Kisii County, Nyamira County. Hizo ni ngapi? 4. Migori County, hizo ni 5. 5. Nairobi, Narok, Kisii, Nyamira, Migori, ndio uingie Homa Bay. Na how many police stations ziko kwa hizo Homa Bay County peke yake? How many police stations do we have? So everything happening or everything happens in government is well planned, well scripted. The same with politics. Anything happen in politics is well planned, well scripted, well organized. Unajua saa zingine unaweza tusi mtu ambaye ako kwa government, ajifanya uko mbali. Maybe uko Saudia, maybe uko USA, maybe uko wapi, umetusi mtu. Lakini government wanga anakuwa na mkono mrefu. I don't support these people who kill Albert. I have said I will not go against them, and I will not defend them, all of them, but I will go against them, all of them. We kijana wa mama, hauna uwezo, hauna hata pesa. Nguvu ya kutusi mtu ambako kwa serikali umepata wapi? Hiyo nguvu ya kuandika kitu mbaya kwa online umepata wapi? Let it be none of your business. Government wakuwe corrupt, wasikuwe corrupt, is none of your business. We bora upate yale yako unakula. Kula umanyamaze, uowe, utengeneze familia yako. Kama unataka mambo ya kuingia kwa serikali, ingia na njia nzuri. Lakini usiwahi, mimi natasaidia nyinyi, usiwahi cheza serikali. Utapotezwa. Utaenda my friend, utaenda. Usiongelelee mtu ambayo kwa serikali vibaya, akuwe MCA, akuwe MP, akuwe governor, akuwe senator, akuwe women rep, akuwe president. Don't talk to, don't. Hapa Kenya hatutakangi ukweli. Ukisema ukweli utaenda. So Ojwang, ulifanya makosa, rest in peace, lakini ulifanya makosa kuongelelea vibaya Eliud. Hapo na ulifanya makosa. I can't support that. Let me come back to our police officer. Wakati ulikuwa unapata kazi, ulikula kiapo na kwamba you will treat everybody equally and utawalinda wananchi, civilians. Lakini nasikia mnasema orders from above. We have been told orders from the above. Who is above? Who is this above? And who are these orders? Unajua huwezi danganya Mungu. Huwezi danganya Mungu. Ona hiyo CCTV ili capture saa 7, mukadhani haitajulikana. To make it worse, huyo CS mnamshika ma Central Police Station, na huyu jamaa ameletwa hata hapo Central Police Station akisa kufa, mnamshikia nini? Na huyu police officer ambaye hakuwa hata kwa duty hiyo siku, mnamshikia nini? Na pale kwa CCTV tumeona, mimi nimeona maafisa wawili watatu, watu wawili watatu Ni imagine umesika moja ambaye hakuwa kwa duty. Have you ever realized wale wanafanyanga makosa wangu hawakuangi kwa jela? They are very clean. Now, the OCS from Central Police Station and a guy, one police officer who was not on duty, were being arrested to go and write the statement. Leaving those three guys, those three officers ambayo walikuwa wameleta Ojwang Mbagathi Hospital akisa kufa. The CEO of that hospital said very well that this guy was brought here dead already. The mwili was very baridi. Oh, what can you say about that? I like what to say. I'm confused. This guy has been tortured properly at the Karura Forest. Then aliletwa akibaki na moyo moja tu, kibiridhika second tu pale police station, akakata shee, akabebwa na gari ya polisi akapelekwa pale OC. Tukadhani sisi ni wajinga. Hey, myself siwezi piga kichwa yangu kwa kuta ndi hiyo moja tu naenda tu ndi, siwezi legea. Lakini tukiangalia venye yule jamaa alipigwa, huku imefura, huku imepigwa, huku imefura, huku imefura, jamaa amekonda. Ya jamani, ya mwemuua kwa nini? Alikosea. Sungemwacha tu, sungempiga tu, lakini usimuue. Unajua ungempiga na ukamwacha, at least angerudia makosa. Lakini nyinyi mmempiga hadi mkamuua. Hey. Hey, si mnagopesha? Hey. Si nagopesha manzi. Mimi sina mengi la kusema, lakini nagopesha. But I know those guys who tortured this guy to death, your days are numbered. Subscribe, like, and share.